جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnati wattaba atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu watazamaji, tunazungumzia juu ya mada ambayo ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu, bali dini yote imefungamanishwa na mada hii ambayo tutaizungumzia. Mada yenyewe ni nasiha na amana. Nasiha kama alivyoeleza al-Imam al-Khattabi ni kumpendelea kheri yule unayempa nasiha. Na nasiha katika Uislamu ni msingi wa dini, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa akikariri neno la ad-dinu nasiha mara tatu, mpaka masahaba wakamuuliza, ee Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni ya nani nasiha hiyo? Akasema, nasiha ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kitabu chake na mtume wake na watu wote. Nasiha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kwamba matendo yako yote unayoyatenda ukusudie kuyatenda matendo yale, ukusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapoyatenda matendo yako na kutafuta radhi zake. Na nasiha kwa kitabu chake ni kukisoma kitabu chenyewe na kukifahamu na kukitumia katika maisha yako. Maamrisho uyafuate, makatazo uyaepuke. Na nasiha kwa mtume wake ni kumpenda Mtume salawatullahi wasalamu alayhi na kufuata maamrisho yake na kutotanguliza neno la mtu yoyote juu ya maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama nasiha kwa watu waliobakia ni kuwapendelea khairi ile ambayo wewe unajipendelea na kuwafungulia milango ya khairi. Na mtu anayetekeleza nasiha, kiasi anavyotekeleza nasiha ndiyo kiasi anaokuwa na ukamilifu wa dini yake, na anavyofanya upungufu ndiyo kiasi ya upungufu unaopatikana. Kwa hivyo basi, ni wajibu kwako wewe kama Muislamu uwe ni mtu wa kutoa nasiha, na unapotoa nasiha lazima uzingatie sharti zinazofuatia. Kwa hivyo ni muhimu mwanadamu yoyote awe ni mtu atatoa nasiha kisawasawa, na yule mwenye kutoa nasiha yatakikana awe na ujuzi wa ile nasiha anayoitoa, kwa maana lile analoliamrisha au analolikataza awe analijua. Pia iwe kusudio la kutoa nasiha kwake akusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakusudii Kusikilizisha watu au kujionesha. Afanya hilo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapompa mtu nasiha, sawa awe ni mtawala au mtawaliwa, atakana umpe nasiha ile kwa njia ya siri. Lau haiwezekani, basi hakuna ubaya kumpa mtu nasiha kwa uwazi, lakini ni vizuri ikiwa kutapatikana nasiha ikatolewa kwa njia ya siri, ni bora zaidi kuliko kuitoa kwa uwazi, ila kama hakuna njia ya kuitoa nasiha ile kwa njia ya uwazi. Na wema waliotangulia walikuwa wakitoa nasiha katika hali zao zote. Imepokewa kwamba Hasan al-Basri walikuwa wamefuata janaza na mtu akawa anarudi katika kuifuata ile janaza, akamwambia, waonaje yule aliyekufa lau angeregeshwa duniani angefanyaje? Akasema kwamba angefanya amali nyingi, angeongeza kufanya amali. Akamwambia, basi ikiwa yule hawezi kwa sababu ashaondoka katika dunia, wewe bado upo katika dunia, ni wajibu wako utekeleze amali njema. Tunaona mifano mizuri watu wanavyopatiliza zile fursa za kutoa nasiha, na tunaona makhalifa wema waliotangulia namna gani walikuwa wakikubali nasiha, bali walikuwa wakifurahi kwa mtu anayewapa nasiha. Asema As-Siddiq radhiyallahu anhu, hatuna khairi kama hatutozikubali nasiha, na hamutokuwa na khairi kama hamutotuambia. Maana sisi tukiambiwa ni wajibu wetu kusikiliza zile nasiha, na nyinyi ni wajibu wenu kutupa zile nasiha. Sasa unaona watu walikuwa wakifurahi kupewa nasiha. Hivyo hivyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, Mwenyezi Mungu amrahamu mja ambaye atatuonesha zile aibu zetu. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba wale wema waliotangulia walikuwa wakipenda wapewe nasiha, bali wakiomba watu wawape nasiha. Upande wa pili ni masala ya amana. Amana ni masala muhimu sana, na amana haipo tu katika masala ya mali na kutekeleza ahadi, bal amana inaingia katika haraka za binadamu zote za maisha yake. Kila mmoja ana masulia katika kutekeleza zile amana kisawasawa zake. Mtawala amepewa amana wale raia walioko chini yake, awatizame vyema na atakwenda kuulizwa juu yake. Mume katika nyumba ana masulia, ni amana ile, na atakwenda kuulizwa juu ya ile. Na bibi ndani ya nyumba naye pia ni amana amepewa, naye atakwenda kuulizwa. Kwa hivyo basi inaonyesha kwamba amana inaingia katika kila jambo. Haraka zote za mwanadamu inaingia ndani yake amana, kutekeleza yale majukumu ya kisharia ambayo mwanadamu amelazimika ayatekeleze majukumu yale ni amana, na atakwenda kuulizwa juu ya majukumu yale. Swala ni amana, utakwenda kuulizwa namna ulivyokuwa ukiitekeleza. Na kufunga ni amana, utakwenda kuulizwa. Ndio ukaambiwa mmoja wenu akiwa amefunga akatusiwa na mtu amwambie kwamba mimi nimefunga. Kwa hivyo basi ni muhimu sana kwa mwanadamu awe ni mtu mwenye kutekeleza majukumu yake kisawasawa, awe ni mtu anatoa nasiha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na kufikisha amana kwa wanaostahiki wafikishiwe amana kama zile. Ni wajibu wetu sote tuwe tunajiuliza maswali kwamba kiasi gani tunatekeleza majukumu yetu kama haya. Ikiwa hatuyatekelezi kisawa, ni lazima tujiulize maswali, ni jambo gani limetufanya sisi tusiweze kutekeleza majukumu yetu haya? Ni muhimu kwa mwanadamu kwa sababu maisha yake hapa ni maisha ya muhula mchache. Ni muda mfupi tu mwanadamu ataondoka katika ulimwengu. Atapokwenda mbele za haki, haya ni masuala yanamngojea. Kwa hivyo kuna dharura kubwa sana kwa mwanadamu awe atajiangalia kiasi gani yeye hutekeleza majukumu yake yale. Na Anas bin Malik radhiallahu anhu alisema kwamba katika nchi ya Sham kwamba nimeona watu wamekuwa wakizipoteza amana, akikusudia watu kupuza swala kuzitekeleza kwa wakati wake. Kwa hivyo basi ni wajibu wetu sisi sote kila mara tuwe tutakumbushana majukumu haya mawili, namna ya kuyatekeleza kwa vizuri, ili tusifanye kasoro wala tusidharau, kwa sababu haya majukumu mawili ni msingi wa dini yetu. Ukifanya kasoro utakuwa umebomoa dini. Ni wajibu uyatekeleze majukumu haya kisawasawa, uyatekeleze kwa njia ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ufuate ile misingi ya kisawasawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wenye kutekeleza nasiha kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutekeleza amana kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atuepushe na sifa mbaya ambazo ni sifa za kufanya kasoro ya kutekeleza majukumu kama haya katika maisha yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie matendo yetu tunayoyatenda ni yenye kumridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atupe ikhlasi katika maneno yetu na matendo yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.